Wapendwa wasikilizaji wa Radio Taa Bora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 15 hadi 23, na Injili inatoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 8 hadi ya 12. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yanayopasa kusema. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Tafakari. Ujumbe wa leo, neno la Mungu linatuasa kuacha kuishi maisha ya unafiki, maana unafiki unatupelekea kutenda dhambi ambazo hata hazina msamaha. Ndugu zangu, katika Injili tumesikia Kristu akizungumza na wanafunzi wake na Mafarisayo juu ya kumkiri yeye ya kuwa kazi anazofanya ametumwa na Baba yake wa mbinguni kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Vile vile tumesikia akizungumza kuhusu dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu kuwa kamwe haina msamaha. Sasa ndugu zangu, tujiulize, je, ni kwa nini tunazungumzia dhamira ya unafiki katika somo hili? Kwanza tukumbuke kuwa kipindi hiki ilikuwa ni wakati ambapo Mafarisayo walishika utamaduni na sheria zao za Kiyahudi, wakisahau kabisa sheria ya Mwenyezi Mungu. Ni katika mazingira haya haya ambapo Mafarisayo walimwambia Kristo kuwa hafati sheria ya Kiyahudi, anakula chakula bila kunawa mikono. Na Yesu anawaambia, ninyi ni wanafiki, mnasafisha nje ya kikombe, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 7 aya ya 2 hadi ya 5 na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 39. Kwa kuwa Mafarisayo walifanya vitu kwa unafiki, kwa kuonekana vizuri mbele za watu, kwa lengo ya manufaa yao binafsi kuliko kufanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wakaanza kuwaogopa wanadamu zaidi kuliko Mungu na kufanya yale yaliyopendeza zaidi mbele ya watu kuliko mbele ya Mungu, hata kumkufuru Roho Mtakatifu kwa kutamka wazi kwa vinywa vyao na kusema vibaya juu ya Mwenyezi Mungu kwamba Kristo kazi anazozifanya za kutoa mapepo, kuponya wagonjwa Si nguvu za Mwenyezi Mungu, bali ni kwa nguvu za Zerubabeli, yaani mkuu wa mapepo, au kwa jina lingine Shetani. Na hivyo kwa kuona kuwa Kristu kazi anayoifanya si kwa nguvu za Mungu bali ni Shetani. Kumbe ndugu zangu, Mafarisayo walimkufuru Roho Mtakatifu kwa kulikashifu jina la Mwenyezi Mungu, kumuita mwanaye kuwa anafanya kazi kwa nguvu za Shetani, si kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi tujifunze kwamba dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kusema vibaya kwa makusudi jina la Mwenyezi Mungu kupitia watumishi wake anaowatuma kufanya kazi ya kuendeleza wokovu. Vivyo hivyo na sisi tunapaswa kuwaheshimu viongozi wetu wa dini, tusiwaseme vibaya kwa sababu wanatimiza kwa usahihi kazi ya ukombozi aliyowakabidhi Mwenyezi Mungu kuifanya, yani kusema ukweli juu ya mambo mbalimbali kwa raia na kukosoa makosa yanayoonekana katika jamii. Tujue kwamba tunapofanya hivyo, tunapowapinga viongozi hawa, tunampinga Mwenyezi Mungu na tunasema vibaya juu ya jina lake, hivyo tunamkufuru Roho Mtakatifu kama Mafarisayo walivyofanya kwa Yesu Kristo. Ndugu zangu, hii ni kwa kuwa Mafarisayo walionekana zaidi kutekeleza sheria zao mbele za watu kwa ajili ya manufaa yao binafsi, wakamuona Kristo kuwa hafai kile alichokuwa akifanya na kumuona kuwa si mwana wa Mungu, bali anafanya hayo kwa nguvu za Shetani. Kwa kusema hivyo, Mafarisayo alimkataa Yesu waziwazi mbele za watu, na hapo ndipo Yesu anasema kuambia kwamba anayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu wa mbinguni. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya 32 hadi ya 33 na waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 32. Hivyo basi, ndugu zangu, kwa ubatizo wetu sisi sote tulimkiri Kristo. Tunapaswa kutetea imani yetu kwa matendo bila kuogopa macho ya watu au kuangalia mazingira, tukitambua kuwa popote tulipo na Kristo yuko hapo hapo. Tusiogope macho ya watu tukaishi unafiki. Hivyo tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kuishi uhalisia wetu, ili basi tuweze kufanya kazi yake anayotukabidhi ya kuendeleza ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imeleta kwenu na mimi Frateri Aristides Cleophas Gamale, ninaye soma masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala,